Kwa hiyo kwa kuanza, nataka kwanza kuwashukuru tena kwa kuitikia wito wetu, lakini pili, kwa kuwa leo tunaanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, nitumie fursa hii kuwatakia Waislamu wote nchini Ramadhani Mubarak, na Mwenyezi Mungu azikubali funga zetu pamoja na dua zetu. Lakini kubwa ninachotaka kusema, ndugu wanahabari, ni kwamba ugonjwa wa matende au mabusha, lakini pia ngirimaji ni miongoni mwa changamoto kubwa za kiafya zinazowaathiri. Tano kwenda nyuma, tunajivunia kwamba tumeweza kufanya kazi kubwa ya kupunguza maambukizi mapya ya ugonjwa wa mabusha na matende kutoka halmashauri 119 hadi kufikia halmashauri 7 tu. Kwa hiyo sasa hivi maambukizi mapya ya ugonjwa huu wa mabusha na matende yapo katika halmashauri 7 ambazo ni Pangani, Mafia, Kinondoni kwa mkoa wa Dar es Salaam, Kilwa, Lindi Manispaa, Mtama na Mtwara Mikindani. Kwa hiyo hizo sasa hivi ndiyo halmashauri 7 kati ya halmashauri 184 nchini ambazo bado zinaripoti maambukizi mapya ya ugonjwa wa mabusha na matende. Kwa hiyo kipekee leo ndio maana tuko hapa na mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na timu yake kutoa taarifa kuhusu tathmini mahususi ambayo tumeifanya kwa mkoa wa Dar es Salaam katika kipindi cha Machi hadi Agasti 2023, na tathmini ya mwisho tumeifanya mwezi Februari 2024. Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Mganga Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na uongozi wa Manispaa ya Kigamboni, Manispaa ya Ubungo, Manispaa ya Temeke, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam na Manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo kulifanyika tathmini ya awali na tathmini ya mara ya pili. Habari njema ni kama ifuatavyo. Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni na Manispaa ya Ubungo hazina maambukizi mapya ya ugonjwa wa mabusha na matende kwa kipindi cha miaka 6 baada ya kusitisha umezeshaji wa kingatiba katika manispaa hizo. Kwa hiyo tumejiridhisha tena kwa mara nyingine kutokana na ufuatiliaji ambao tumeufanya kwa miaka 6, Kigamboni na Ubungo hazina maambukizi mapya ya ugonjwa wa mabusha na matende. Kwa hiyo tukimwona mtu katika manispaa hizi za Kigamboni na Ubungo, maana yake ni wale ambao walishawahi kupata maambukizi, lakini hakuna maambukizi mapya. Jambo jema la pili, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, Manispaa ya Temeke na kata 10 za Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni ambazo ni kata za Bunju, Kawe, Kunduchi, Mabwepande, Makongo, Mbezi Juu, Msasani, Mbweni, Wazo na Mikocheni kwa sasa hazina maambukizi mapya ya ugonjwa wa mabusha na matende. Kwa hiyo ya pili ni kwamba kwa jiji la Dar es Salaam ambapo lina majimbo matatu, lina Ukonga, Ilala na Segerea, hakuna maambukizi mapya ya ugonjwa wa matende na mabusha, isipokuwa tumebakiwa na manispaa ya Kinondoni. Kwa mujibu wa tathmini ambayo tumeifanya kwa manispaa ya Kinondoni, kata 10 ambazo nimezitaja hazina maambukizi mapya. Tumebakiwa na Manispaa 10 za Kinondoni ambazo tathmini imeonyesha kwamba bado zina maambukizi mapya ya ugonjwa wa matende na mabusha kwa kiwango cha asilimia 2.5. Mkoa wa Dar es Salaam amebakiwa na kazi mapya ya mabusha na matende katika kata 10 za manispaa ambazo ni Tandale, Kijitonyama, Mwananyamala, Kigogo, Mzimuni, Magomeni, Ndugumbi, Hananasif, Kinondoni na Makumbusho. Kwa hiyo hii ndiyo maana leo tumeona tukutane nanyi waeleza habari njema kwamba tunaweza kutokomeza maambukizi mapya ya ugonjwa wa mabusha na matende katika mkoa wa Dar es Salaam endapo sasa tutakwenda kuweka mkazo katika zilizobaki.